Kuna taarifa kuhusiana inayohusisha walinzi wa pembeni wa Simba Sports Club. Nazungumzia mlinzi wa upande wa kulia Shomari Kapombe, lakini pia Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Ni kwamba mpaka sasa hivi bado hawajasaini mkataba mpya, na ni kama kuna taarifa ambazo zinaeleza kwamba kama vile Simba wanafikiria namna ya kuangalia pia mbadala wa wachezaji hao, na kumbukwe Mohamed Hussein yuko na Simba kwa muda mrefu kweli kweli mpaka sasa hivi ambavyo tunazungumza. Mwalimu, kama itatokea labda pengine Simba hawatohitaji kuongezea wachezaji hawa mkataba wa kuendelea kutumikia ama kusalia tena katika msimu ujao, pengine ni wakati sahihi wa kuyafanya haya?
Unajua mchezaji unaweza kusema kwamba unaweza kuwa ni wakati sahihi au sio sahihi katika namna ambavyo nani anakuja au akina nani wanakuja kuwa mbadala wa Shomari Kapombe na Mohamed Hussein. Hawa ni walinzi wawili bora ambao wamekuwa katika soka la Tanzania kwa takriban miaka kama 10 hivi. Shomari Kapombe tunamtaja kama ndo fullback wa kulia kwa kipindi hiki chochote cha mwongo mmoja, lakini Mohamed Hussein na yeye amekuwa ni bora katika upande wa kushoto. Yani kama Simba wanampata mtu ambaye anakuja kucheza ubavu wa kulia na anakuwa katika ubora aidha unaofanana na Shomari Kapombe au anacheza yani au wanampata mtu ambaye anacheza yani anakuwa bora zaidi ya Shomari Kapombe, unaweza yani majibu yatakuja tu kwamba kumbe Simba walikuwa sahihi, the same to Mohamed Hussein. Lakini kama unapata wachezaji wengine alafu bado wakaonekana sio katika kiwango kile, unaweza kusema sio wakati sahihi, kwa sababu tukirudi katika huu msimu uliotamatika, miongoni mwa wachezaji ambao wamecheza katika ubora mkubwa sana kwenye kikosi cha Simba, yani ukosi kumtaja Shomari Kapombe na Mohamed Hussein. Of course katika mfumo ambao Fadlu alikuwa anawatumia, alikuwa mara nyingi anawatumia kama ma wing backs, yani wachezaji ambao wanatembea katika majukumu mawili katika pale kiwanjani, kulinda lakini vile vile kutengeneza, yani kushambulia kutokea pembeni, na wamefanya vizuri. Sasa swala linalokuja, je, nani anakuja kuwa mbadala wa Shomari Kapombe? Pale Simba wamekuja wengi na alianza wa kigeni kama kina nani yule Zana Kulibale, baadaye wamekuja kina Kijili au kina Duchu, kina Israeli, lakini bado yani Kapombe alikuwa anaonekana kwamba akicheza ni tofauti na wachezaji wengine wanaocheza ubavu wa kulia wakicheza kwenye nafasi ile. Na kama unakumbuka vizuri, unajua Kapombe alisha staafu kwenye timu ya taifa, lakini ubora ambao kakauonesha kwenye msimu uliotamatika, kocha Hemed Morocco akashawishika tena kumrejesha kwenye timu ya taifa. Lakini ifahamike kama kuna kipindi Kapombe hakuwa mchezaji wa timu ya taifa na wengi walishangazwa, lakini kuna wakati mwenyewe alistaafu kwenye kucheza timu ya taifa, baadaye akaja akarejea, lakini baadaye kocha yule aliondoka Adel Amrouche akawa hamtumii sana, lakini baadaye Hemed Morocco baada ya kuona Kapombe amewaka kweli kweli kwenye msimu uliopita, akashawishika tena kumrejesha kwenye timu ya taifa. Mohamed Hussein, kila mmoja anafahamu uwezo wake, amekuwa ni mlinzi bora zaidi wa kushoto. Amepita walinzi bora wengi katikati hapa wa kushoto, pale Simba walikuja Asante Kwasi, amekuja Vincent nani huyu Noma, lakini bado Mohamed Hussein anaonekana yani akicheza ni tofauti na walinzi wengi bora, yani tofauti na walinzi wengine wa kushoto. Kwa hiyo yani jibu kwamba ni wakati sahihi au sio wakati sahihi kwa Simba kuachana nao, Simba wenyewe wanafahamu kwamba wakimpata fulani wanaweza kawa angalau wamempata mtu, kwa sababu ifahamike kwamba wachezaji hao wawili tayari umri umesogea. Yani kama Simba wanawapa mikataba, basi ni katika mipango ya muda mfupi, lakini katika mipango ya muda mrefu Mohamed Hussein na Kapombe tayari wameshatumika kwa muda mrefu. Sasa majibu kwa namna ambavyo wachezaji hawa walivyoonyesha uwezo katika msimu uliotamatika, sisi wadau wa mpira tutayapata yani msimu kama Simba wakiachana nao, utakavyokuja msimu mpya utakavyoanza sasa, tutakavyoona wengine Wale yani yule ambaye atakuja kuwa mbadala wa Kapombe au kuwa mbadala wa Mohamed Hussein, namna watakavyo react, yani namna watakavyocheza kiwanjani ndivyo unaweza ukapata majibu kwamba kumbe Simba alikuwa sahihi kuachana. Lakini tofauti na hapo inaweza ikawa ni ngumu kwa sababu hao ni wachezaji bora ambao tumeona msimu uliopita Simba na mlinzi mwingine wa kushoto tena wa kimataifa Vincent Nouma, lakini nani upande wa kulia Simba kuna nani huyu David Kameta Duchu.